Kinachofanyika namna hii kinapoteza hata ladha. Umeona, inapoteza ladha ya mpira wa miguu. Mimi kampuni yangu inadhamini timu kubwa hapa mbili. Sasa tunavyoona, yawezekana wakajitokeza wadhamini wengine wengi tu wanaweza wakajitokeza, kwa sababu wanaona kwamba ligi hii inaweza ikasaidia katika shughuli zao za kibiashara. Lakini uchezeshaji wa sampuli hii unaondoa, una water down.
Sawa.
Tunaelekea katika
Kwa ubingwa msimu huu kwa namna ambavyo ilivyo.
Sasa mzee, saa nyingine unamuuliza mtu swali ambalo mimi nafikiri nitakwambia Yanga haitashinda. Mimi najua Yanga ndio kwenda kuwa bingwa wa Tanzania.
Kwa hiyo unamuondoa Simba kwenye kinyang'anyiro.
Simtaji huyo, mimi simtaji huyo, naziondoa timu nyingine zote. Kama mpira utachezwa vizuri, kama mpira utachezwa vizuri na mpira utachezwa kwa sheria zile ambazo zinazotawala mpira wa miguu, hakika Young Africans wanakwenda kuwa mabingwa.
Kwa maingizo mapya mheshimiwa ambayo ameingia.
Mimi nakwambia Yanga, kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu wana fighting spirit. Unajua ile goli lilivyoingia, goli la kwanza limewatoa katika mchezo, na ni timu chache ambazo zinaweza zikafungwa halafu zikafanya kitu wanaita comeback. Ni watu wachache sana, labda wapewe penalty ya kusaidiwa kama tulivyoona baadhi ya sehemu, lakini kwa ile kuhangaika kabisa inahitaji utulivu sana. Yanga baada ya kufungwa pale walikosa utulivu kabisa, lakini nawapongeza kwa sababu baadaye walikuja kurudi mchezoni na tumeona Biashara walikuwa wanachelewesha sana mpira, lakini baada ya kufungwa haikuwa vile. Mimi nitarajia wangeendelea kuchelewesha mpira kama ndio strategy zao, wangeendelea kuchelewesha mpira, lakini kubadilisha, maanake walikuwa wanafanya kusudi kuchelewesha mpira tangu mwanzo. Asanteni.